Hasara ya pili ama hatari ya pili, mtu ambaye kwamba hataki kulipa deni ambalo alolichukua, mtu huyu atakuwa automatically ataingia motoni bila kuulizwa la wala lile. Allah subhanahu wa ta'ala hatotaka kumtazama. Allah subhanahu wa ta'ala hatotaka kumtizama, huyo ni motoni kwa sababu ameondoka na deni la watu. Hatari ya tatu, mtu huyo hana radhi za Allah. Mtu ambaye kwamba amekufa na deni na hakuwa tayari kulilipa, hata jamaa zake hakuwa tayari kuambia anadaiwa, huyu hawezi kuridhiwa na Allah ambaye kwamba ana deni. Mtu aina hii, hiyo ndo hatari. Alafu kubwa zaidi, Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia mtu huyu, humpa humumu, humpa mawazo, humkosesha raha. Mtu huyu huhangaika, mtu huyu hubadilisha makazi, mtu huyu hubadilisha sehemu za kuishi kwa sababu ya ile tabia ambayo kwamba anayo. Kila saa anakuwa ni muwasilul ahzan, hawezi kuwa na raha. Kwa sababu gani? Tabia yake, akopeshe hapa, aondoke hapa, akopeshe kule, mwisho watu watamtenga kwa sababu tabia ile. Na nilivyotangulia kusema, sote ni binadamu, na katika ubinadamu kuna muawana, na maadamu kuna muawana, haya madeni hayawezi kukosekana. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipolitambua akatueleza namna gani tutaishi na madeni. Suratul Baqara ikieleza hivyo. Sasa sisi ni labda haturidhiki na maneno ya Allah. Ndio zama zetu ambazo kwamba twaishi, utapata mtu atakueleza matatizo, akwambia bana, mtu fulani mimi nilimkopesha, sasa hivi anikimbia, hanishikii simu zangu, na ni muumini mwenzake, Muislamu mwenzake, msikiti ameuhama, ameugura kwa sababu ya deni. Kwa nini ndugu yangu ataka ufunge nafsi yako sehemu ambayo kwamba hutoweza kuifungulia? Ni lazima tuna intibah, uzinduke, uamke. Time yoyote utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala.